Kennedy Musonda kama tulivyokuwa siku zote sisi kama Young Africans, watu ambao jicho letu limekuwa likiona wachezaji wazuri zaidi na mara zote tumekuwa mfano wa kuigwa. Hivyo nadhani hata huyo Kennedy Musonda ni mfano mwingine wa kuigwa. Vilabu viangalie wachezaji wapi wanawatoa na wachezaji wa kiwango gani. Kennedy Musonda ni mtu ambaye anakwenda kulifanya balaa kubwa, sio tu balaa kubwa. Watu wengi watakuja kumuona akiwa kiwanjani na watakuja ku appreciate kama vile ambavyo tulifanya kwa Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Yannick Litombo Bangala na wengine na wengine. Hivyo sisi kwenye sajili zetu hatuokoti okoti, hatuchukui wachezaji wa mafungu. Hivyo nikwambie tu ndugu mtangazaji, tumechukua mchezaji wa maana, mchezaji anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na anakwenda kufanya kile ambacho benchi la ufundi linahitaji na wanayanga wanachokitaka, na pengine kuongeza furaha zaidi, kwa maana kwa sasa tuna furaha, tunakunywa kahawa ya moto bila kashata, na sasa tunakwenda kuongeza utamu zaidi kwenye pitch, na hapo hakuna mwingine atakayeongeza hilo zaidi ya Kennedy Musonda. Kwa hivyo Musonda ni mchezaji mzuri na anakwenda kufanya kitu kwenye timu yetu ya Yanga.
Moja ya mastrika ambao wamekuwa wakizungumziwa sana Afrika, Kennedy Musonda ni mmoja wapo. Ndio tuseme kwamba Fiston Kalala Mayele anakwenda kupoteza nafasi yake ya kwenye kikosi cha kwanza.
Hilo ni swala la benchi la ufundi. Kwa yeyote ambaye atakayekuwa anafanya kazi vizuri ama atakayecheza vizuri zaidi ndiye atakayepata nafasi zaidi. Sisi tulikuwa na Fiston Kalala Mayele, Heritier Benez Makambo na wengine kina Yusuf Osmani, Crispin Ngushi pamoja na kadha wa kadha na wengi walikuwepo, ila baadaye Fiston Kalala Mayele akaibuka kidedea kuonekana ya kwamba anafanya kazi kwa ufasaha zaidi kuliko hata hao wenzake, ndipo mwalimu akaamua kumwamini. Hivyo tumemletea changamoto kwa maana ya kwamba leo Fiston Mayele anaweza kupata injury tukakosa mtu mwingine. Kwa hivyo Musonda ni daraja la Mayele ama zaidi ya Mayele. Tusubiri tumuone kiwanjani na tusiongee mengi, ila makubwa zaidi yataonekana uwanjani.
Ujio wa Kennedy Musonda anakwenda kuanza kwenye mchezo wenu wa IF, mchezo wa tarehe 17.
Mchezo wa IF, kama benchi la ufundi litapendezwa ama litatamani kumtumia mchezaji wake ambaye amesajiliwa mpya hivi sasa Kennedy Musonda, ni wazi anaweza akatumika kama endapo kocha Nasruddin Nabi pamoja na Cedric Kaze wataamua kumtumia Kennedy Musonda, basi utamuona watu. Maana benchi la ufundi ndio lenye maamuzi, ila sisi tu tunapanga, wao wanapanga na ndiye nani acheze nani asicheze. Hivyo tarajia chochote kinaweza kutokea siku ya Jumatatu ya game dhidi ya EF.
Na tetesi kubwa sana mitaani ilikuwa ni kuhusiana na ujio wa Miquissone sambamba na Bobosi. Ndio tuseme kwamba ndo basi au wapo kwenye utarajio wa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga?
Niseme tu tetesi zipo, hususan kwa timu kubwa kuhusishwa na wachezaji wakubwa ni jambo la kawaida kabisa. Umeona bwana, kuhusiana na Bobosi pamoja na Miquissone, hizo ni tetesi kama ulivyozungumza, na mimi nabaki kuziacha kama tetesi. Sisi mchezaji tukayemtaka kama Young Africans basi utamuona. Hatushindwi na mchezaji wa aina yoyote ambaye sisi tutamtaka. Hata tukimtaka Messi, tumemwacha Ronaldo bure tu kwamba alikuwa ni mchezaji huru, tungeweza kumchukua, lakini hatujamuhitaji. Umeona? Kwa hivyo wachezaji ambao tunawahitaji ndio wachezaji ambao tunawachukua. Hatuchukui tu ili mradi kufurahisha genge. Tunachukua mtu kulingana na benchi la ufundi na atakuwa anasaidia kwa kipengele gani. Benchi ikizungumza hivyo basi sisi tunafanya kumchukua mchezaji kwa matakwa ya benchi la ufundi, sio sisi wenyewe binafsi.
Lakini washabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa na uchu sana kufahamu ujio wa Miquissone. Kumekuwa na maneno mengi na post nyingi zinahusiana na Miquissone kuja kwenye klabu ya Yanga. Jaribu kuwatoa wasiwasi kwamba kweli Miquissone kuna asilimia ngapi huenda akaja kwenye kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga.
Mpaka hivi sasa kama Mungu atajalia tunaweza tukaongeza kutambulisha tena wachezaji wa nje wawili kama mambo watakwenda kama vile ambavyo tumepanga, na kama hayatoenda hivyo basi tutambulishe mchezaji mmoja baadaye tena wa nje. Sasa kama ni mmoja ama ni wawili, pengine ni yeye ama si yeye, ila tusubiri kwanza ni nani watakwenda kutambulishwa au ni nani atakwenda kutambulishwa, then majibu yatapatikana.
Ila mimi tu niwaambie wana Yanga, hatuwezi kuchukua mchezaji ambaye ni mwenye kiwango duni. Tunachukua mchezaji wa viwango vya juu na ndio mchezaji ambaye atakuja kuleta furaha kwa wananchi wana Jangwani. Musonda ni yellow and green, tumpokee, tumpe ushirikiano, mwisho wa siku nasi tufaidike na uwepo wake ndani ya Young Africans.
Kuna baadhi ya tuhuma zilikuwa zinasema kwamba klabu ya Yanga haiwezi kusajili wachezaji wakubwa kwa sababu kuna baadhi ya watu bado hamjawalipa hela zao kuondoka. Watu hao ni kama kina Bigilimana, inasemekana kwamba Yanga mlizamilia kuvunja mkataba na kina Bigilimana ili mradi muweze kuwaleta watu wengine. Hii kauli mnaichukulia vipi, kwamba ni kweli kuna wachezaji ambao wanataka waondoke lakini imekosa hela kuwalipa?
Mimi sidhani kama kuna mchezaji anayetaka kuondoka Yanga. Sijaona kitu kama hicho. Na wachezaji wengi wanatamani kuendelea kuchezea Yanga, na naamini katika kari ya mpira wa miguu wachezaji wengi hupendelea kucheza kwenye timu zao ama kwenye timu, hususan kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo. Umeona? Ila kumng'oa mchezaji wa maana kwenye dirisha dogo ndio shughuli kubwa zaidi, nakwambia mimi. Mimi nakwambia haya, nisikilize vizuri haya maneno yangu. Ni ngumu sana kumwona mchezaji ambaye anacheza kikosi cha kwanza akatamani kuondoka kwenye dirisha dogo, hususan mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye timu yake na anafanya vizuri. Na ni ngumu pia kumng'oa mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye timu yake na anafanya vizuri na ni key player pengine, umeona, umuoe mchukue wewe, ni ngumu. Ukiona baadhi ya wachezaji wanaondoka kwenye dirisha dogo ama nini, wengi wao huwa ni hivi. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye atakayetamani kuondoka kwa kipindi hicho, walau ingekuwa dirisha kubwa. Lakini mimi niseme itakuwa mchezaji ambaye anatamani kuondoka Yanga, wengi wao wanapendelea kuichezea timu ya Yanga, na ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine wapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa, tetesi za namna hiyo kuzungumza ni jambo la kawaida sana. Hiyo tetesi zinabaki kuwa tetesi tu, umeona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mtangazaji.
Kennedy Musonda anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga. Yanga unaiona wapi kunako michuano ya kimataifa? Kwa sababu mapema Februari michuano ya kimataifa inakwenda kuanza, michuano ya CAF. Unaiona wapi Yanga? Inakwenda kufuzu ama kuchukua kombe ama ndio inakwenda lolote kwamba linaweza likatokea?
Kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah atatusaidia, natumaini tutafanikisha kufika kwenye hatua nzuri, maana sisi kama club tuna malengo yetu, na sio tu malengo yetu, pia tuna mipango mikakati yetu ambayo inataka itufikishe kwenye nchi ya ahadi, ama tufike kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye mashindano yote ambayo tutakayokuwa tunashiriki, sio tu nje ya nchi, bali hata haya ambayo yako ndani ya nchi, mashindano yote kwa ujumla ambayo unayojua Young Africans yupo, basi tutakwenda kuyapambania.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya wajumbe kutoka kwenye klabu ya Yanga akijaribu kuzungumzia juu ya usajili wa Kennedy Musonda, moja ya mastreka ambao mastreka wakubwa sana wametambulishwa kwenye kikosi cha Yanga hivi karibuni. Ameongea mengi kuhusiana na Kennedy Musonda, pia ameweza kujibu maswali mengi kuhusiana na yale ambayo tumeweza kumuuliza pamoja na swala zima la Faisal Salim. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unaweza kuangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na simu nzima ambayo tumeweza kuongea na mjumbe huyu, na kama una lolote ambalo unaweza kuongea ama unaweza kuuliza, jaribu kuacha comment yako kwa chini hapo, na ikihitajika tuijibu, bila shaka tutaijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hiyo video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.